Ukiangalia kitabu cha bajeti cha Wizara ya Fedha, kitabu cha bajeti ukurasa wa 75 mstari wa 5 kutoka chini, Waziri wa Fedha anasema, nitumie nafasi hii, na nukuu, nitumie nafasi hii kuhakikishia Watanzania kuwa tutaweka nyasi bandia kwenye viwanja vitano kwa kuanzia Mwanza, Arusha, Tanga, Dodoma na Mbeya kwa ajili ya kukuza michezo. Mheshimiwa Spika, huu ni mpango, lakini ukichukua kitabu cha bajeti cha Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo ambayo inaeleza dhamira sasa, napenda kumnukuu waziri wa, ningependa ingekuwepo lakini hayupo, bahati mbaya sana. Anasema yeye katika kuhakikisha Tanzania inakidhi vigezo vya kuandaa mashindano ya kimataifa na kikanda, serikali katika mwaka wa 22/23 imetenga kiasi cha bilioni 10 kwa ajili ya viwanja Dodoma, Sheikh Amri Abeid, Sokoine, Mbeya na pia uwanja wa Uhuru pamoja na Benjamin Mkapa. Sasa Mheshimiwa Spika, malengo na mpango haiendani, ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu leo mheshimiwa, kwenye soko ukienda kwenye kununua artificial turfs, yani tunaita nyasi bandia, kwenye soko leo ukiangalia unakuta kwamba square foot moja kwa Supreme, hizo turfs ambazo ni Supreme utaipata kwa dola 3.39, na hizo ndio chenye kiwango cha juu kabisa. Lakini kwa kiwango cha chini kabisa ambayo tunaita TFD utaipata kwa dola 1.65. Maana yake nini? Maana yake uwanja mzima wa mpira una square feet 76,900. Maana yake itakuwa ni sawa na dola za Kimarekani 260,691. Na hii ya nini itakuwa kama dola 126,885. Sasa ukizinunua, ukiziconvert hizo zinakuwa kama milioni 600 kwa Supreme. Na hata mpaka ukifanya installation kwenye viwanja, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nasema na wewe.
Mheshimiwa Ngwali.
Sawa, sawa.
Mheshimiwa Ngwali, unasikilizwa.
Anazungumza mheshimiwa. Haya, sawa.
Unasikilizwa. Na wewe unazungumza na mimi humu bungeni, hauzungumzi na waziri.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, lakini anazungumza.
Na hata ukiwa unaongea nitazame mimi hapa. Mimi ndo kazi yangu kukusikiliza.
Haya, sawa. Sawa Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo ili install kiwanja kimoja kwa kuweka hiyo artificial turfs ni kama milioni 800 na kidogo hivi. Sasa ukivichukua viwanja vyote ambavyo serikali wameeleza kwamba wataweka hizo nyasi bandia, utakuta sasa ukiweka hizo nyasi bandia katika hivyo viwanja ambao artificial turfs, hivyo viwanja huwezi kutumia katika international level. Kwa hivyo kama una lengo la kuandaa AFCON, hivyo viwanja vitakuwa havifai kwa sababu regulations za FIFA haziruhusu artificial turfs kufanyika mashindano ya senior level. Kwa hivyo lengo ni kuweka pesa katika hizo artificial, katika hivyo viwanja, na utakuwa huna kiwanja. Manake viwanja vyote Jamhuri, Sokoine, CCM Kirumba, Mkwakwani, viwanja vyote hivyo ukiviweka nyasi bandia, manake huna kiwanja kimoja, umebakiwa na kiwanja kimoja cha Benjamin Mkapa. FIFA wanatumia natural. Kwa hivyo hata mheshimiwa, kiwanja chako cha Sokoine huko kitakuwa hakiwezi kuchezewa katika international level. Kwa hivyo malengo na mipango ni tofauti. Kwa hivyo na Mheshimiwa Spika, juzi tu Juzi tu FIFA wamekataa viwanja artificial Marekani, ambavyo Marekani, Canada pamoja na Mexico wanaandaa hiyo World Cup 2026 na FIFA na CAF wanafuata viwango vya FIFA vya viwanja. Viwanja vilivyokataliwa naomba nivitaje. MetLife Stadium ya New York pamoja na New Jersey imekataliwa kwa sababu ina artificial. SoFi Stadium ya Los Angeles imekataliwa kwa sababu ina artificial. Tena wamewataka Marekani wabadilishe, sio wamevikataa kabisa, wabadilishe kupeleka katika natural. Levi's Stadium ya San Francisco viwanja 11 vimekataliwa. Lumen Field ya NRG Stadium ya Houston imekataliwa. Lincoln Financial Field ya Philadelphia imekataliwa. Yaani viwanja 11 vimekataliwa na FIFA kwa sababu FIFA wanatumia natural, hawatumii na CAF wanatumia viwango vya FIFA. Hata uwanja wa Azam Complex hule preliminary unaruhusiwa kucheza, lakini hauruhusiwi kucheza robo finali. Ukifika kiwango cha robo finali ule uwanja haufai kuchezea. Kwa hivyo ukiweka nyasi bandia, maana artificial turfs, unazuia huo uwezekano wa Tanzania kuwa mwenyewe kuhost mashindano ya AFCON. Ndio maana nasema mpango na dhamira ni vitu viwili tofauti. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, nimeona viwanja vingi wamevitaja ambavyo watafanyia ukarabati. Sio karabati huo wa kuweka nyasi bandia. Nitatoa ushauri baadaye. Nitatoa ushauri baadaye. Lakini kwa nini Zanzibar Amani Stadium na Gombani Pemba havipo? Na tukifanya AFCON, maana yake Zanzibar ni sehemu ambayo tena napendekeza hivyo viwanja, Mheshimiwa Waziri, vikae katika mpango wako, kwa sababu kile ni kituo na ni kituo rahisi, na vile viwanja ni vya serikali, hatuna haja kunegotiate na mtu yoyote. Kwa hivyo Zanzibar viwanja vya Amani pamoja na Gombani Pemba kama kituo basi viweke katika mpango wako, lakini sio mpango wa kuweka nyasi bandia, kwa sababu uwanja wa Amani hauwezi kutumika sasa hivi katika international level kwa sababu una nyasi bandia tena grade 4, kama ambavyo shamba la bibi, kama ambavyo kiwanja cha Gombani Pemba. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, kuna njia mbili tu au kuna njia moja ya kufanya. Na kushauri kwamba hybrid system ndio inayotumika sasa hivi hasa kwa viwanja vya APL. Manake na FIFA wanavitambua kama ni natural ground, ni natural turf. Unachukua hybrid system na grass master ndio, oh. Grass Master ndio waloweka turfs zile katika uwanja wa Old Trafford, Stamford Bridge na Emirates pamoja na viwanja vingi vya Uingereza. Lakini pia Seagrass wao ndio waloweka turf katika uwanja wa Man City ambao wao ndio walioshinda kombe la dunia last time kuweka viwanja vya Urusi. Lakini pia Atlas Turf International wao ndio wameshinda Qatar kuweka turfs ambao wana aina zao za nyasi wanazita Platinum T Paspalum. Hizo ndio ambazo nyasi wanaweka wanatumia. Kwa hivyo tutumie makampuni makubwa ya nje yaje yaweke nyasi katika viwanja vyetu hivi, sio nyasi bandia, watutengenezee hivi viwanja, tutangaze tenda international, kwa sababu hakuna watu wa ndani ambao wanaweza kudeal na hiyo na hiyo utengenezaji wa viwanja ili tukizi hicho kiwango cha FIFA na CAF wanachokitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100 kwa 100. Asante, nashukuru sana.
Asante sana.